Kituo cha tawi ya maktaba Garissa ndicho kilicho na idadi kubwa ya wapiga kura ambayo ni zaidi ya wapiga kura 3,600, ila kwa mtazamo waliojitokeza ni wachache mno. Kituo kingine pia ni kile cha Garissa ndogo ambacho kimesajili idadi ndogo ya wapiga kura sawia na vituo vingine vyote. Mgombea kwa tiketi ya UDA Doko Mohamed ambaye alikuwa anapiga kura katika kituo cha shule ya upili ya wasichana ya NEP aliomba wapiga kura kujitokeza kwa wingi.
I'm hoping that they will come out in the course of the day. We still have some time. So my prayer is that they come out, and I'm appealing to them to come out and exercise their rights and as a citizen of this country. And they should know voting is a right that they should always exercise to elect the best among them.
Kwa mara yake ya kwanza baada ya kujipigia kura kwa misimu minne, Waziri wa Ulinzi Aden Duale ambaye alichaguliwa kwa mara nne kiti cha ubunge ya Garissa mjini alipata nafasi ya kumpigia mgombea tofauti.
You know, whether it is the people of Garissa, ultimately, they will come and vote for the person of their choice. And I'm asking them to keep peace. I think since 2007, I've been ticking for myself. Now I have an opportunity to tick for somebody else.
Garissa mjini ina wapiga kura zaidi ya 54,000, ila kwa uchaguzi wa Agosti 9 ni wapiga kura chini ya 25,000 pekee walijitokeza kutekeleza haki yao ya kupiga kura. Mpaka sasa ni kisa kimoja cha utovu wa usalama kimeweza kuripotiwa, ambapo jamaa mmoja alipigwa risasi kwa mkono wake wa kushoto katika kituo kimoja cha kupigia kura maeneo ya Bulamzuri, polisi wakisalia kimya wasiseme chochote.
Boys who are bringing commotions are boys, the boys who are not even having the voting, the cards. They're just there to cause mayhem. What we have done, even that time, we had some other barricades we did around the university area. And also the other advantage, the university perimeter wall is too high. They can't even jump over it.
Iwapo idadi ya wapiga kura itakuwa chini zaidi au itakuwa bora kwa mara hii, basi itajulikana baada ya saa 11 ambapo vituo vyote vitafungwa kwa mara moja kwa mujibu wa sheria za Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kabla ya shughuli ya kuhesabu kura haijaanza. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.